Tunaomba rehema zako Mungu wa mbinguni. Oh Jehova, kwa sababu ya wema na fadhili zako, turehemu siku ya leo, turehemu asubuhi ya leo. Kumbuka siku ya sita ulipokuwa unaumba mbingu na nchi. Hii ndiyo siku uliumba mwanadamu, na neno lako linatuambia katika Genesis 1 and verses 27, ukaumba mwanadamu na mfano wako. Baba wetu, sisi ni mfano wako. Ulituumba Bwana siku ya sita, na kwa maana tuko mwezi wa sita Bwana, tunaomba Jehova Mungu wetu na Baba wetu, utuumbe tena Bwana, tuumbe tena Yawe. Ni mengi tumetenda, ni mengi tumeasi Jehova, lakini my God and my Father, tunakulilia siku ya leo kwa uwezo wako na rehema zako, umba maisha yetu tena, umba imani zetu tena Bwana, katika jina lako takatifu. Baba wetu na Mungu wa amani, ukiangalia makosa Bwana, utuadhibu na makosa na matendo ambayo tumetenda. Hatuwezi tukastahimili ghadhabu yako, lakini tuhurumie, tuhurumie rindo ribakuta ribazelia, tuhurumie riandori bashanda likabaganda rabazoria ribazia. Rehema zako ndizo tunaomba, huruma yako ndiyo tunaomba katika jina lako takatifu, kwa maana wewe ni mwema Bwana, kwa maana wewe ni Mungu wa rehema. Katika jina lako takatifu tunaomba siku ya leo na asubuhi ya leo, Bwana wetu na Mungu wetu wa mbinguni, kusimama na kukufurahisha na kutenda Bwana mapenzi yako katika jina lako, kwa sababu wewe ni mwema, kwa sababu wewe ni mwaminifu, kwa sababu wewe ni muweza, katika jina lako takatifu. Asubuhi ya leo tunakuinua na kumbe Baba wetu na Mungu wetu, hali zikibadilika, wewe hauwezi ukabadilika. Hata kama Kenya imebadilika, hata kama Amerika kumebadilika. Yesu, tawala Yesu moyoni mwangu.
Karibu Yesu, ingia Yesu, tawala Bwana mioyoni.
Wasalimu wasikilizaji wangu wote asubuhi ya leo katika jina la Yesu, na ninashukuru Mungu ni kwa sababu ya siku ya leo na asubuhi ya leo ambayo Baba ameifanya na ameitenda, tukaweza kupatana na wewe msikilizaji wangu ninaponena neno ambalo Mungu ameweka katika moyo wangu. Ninashukuru Mungu ni kwa sababu ya kutupa wiki njema na wiki ya baraka. Karibu sana tunaposikia neno ambalo Mungu ameweka katika moyo wangu, na imani yangu ni ya kwamba neno hili ni neno la wakati huu, ni neno ambalo litaweza kukubariki na litaweza kubadilisha maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ujumbe wangu siku ya leo na asubuhi ya leo, ninataka kuzungumza juu ya kichwa changu, it's becoming, or theme ya kile ninanena siku ya leo ni becoming. Na neno langu linatoka in the book of John chapter 1 and verses 12. John chapter 1 and verses 12. Hapo ndipo nitatoa neno langu na Mungu ataweza kutubariki katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba John 1:12, Biblia inatuambia, on the next day much people that were come to the feast, when they heard that Jesus was coming to Jerusalem, nayo siku ya pili yake watu wote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba ukaweze kulibariki neno lako siku ya leo kwa uwezo wako na kwa rehema zako. Wacha neno hili ambalo Mungu wangu na Baba yangu umeliweka katika moyo wangu likaweze kuwa la baraka kwa msikilizaji wangu, likaweze kutubariki, liinue mioyo yetu, liinue imani yetu. Nitumie kama mtumishi wako ninaponena neno hili kwa jina la Yesu aliye Mungu na Muumba wetu, tunaomba na kuamini. Biblia imesema ya kwamba, that is John chapter 1 and verses 12, ya kwamba he came, sorry, some however did receive him and believed to him. So he gave them the right to become children of God. That is John chapter 1 and verses 12. Ukiangalia neno hili, maandiko inasema ninapozungumza kuhusu becoming, maandiko kuna jina inatumia all, all who believed him and accepted him, ya kwamba wote waliomwamini Yesu na wakamkubali, meaning that kuna kuamini Yesu na kuna kukubali Yesu awe Mungu na Mwokozi katika maisha. Neno hili linatuzungumzia kwa wale watu ambao waliweza kumwamini, na walipoamini Mungu yani neno la Bwana linatuambia walipewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Na neno unaposoma maandiko unaona Biblia inatumia all, inatuonyesha ya kwamba katika ufalme wa Mungu, Mungu habagui umetoka kabila gani, umetoka jamii gani. Jambo ambalo unitia moyo ni ya kwamba Yesu Kristo yeye habaguangi. As long as uko ndani, yeye hatakagi kujua unaitanishwa na kina nani. Na ukikubaliana nami unaposoma in the book of Luke chapter 2 and verses 1, utasoma kuhusu habari ya Yesu. Jesus came in a very humble beginning. Unaposoma historia yake, alitoka katika jamii ambayo ilikuwa ya chini zaidi.
Na siku ya leo he is our savior. Na ninaposoma habari ya Yesu huwa inanitia moyo, inanionyesha ya kwamba Yesu Kristo ama Mungu muumba wetu, yeye haangaliangi umetoka wapi ama unaitanishwa na kina nani. The same chapter verse 12 in the John chapter 1, Biblia kuna mahali inasema ya kwamba he gave them right to become children of God. Aliwapa uwezo wale wote walikuja kwake waweze kufanyika wana wake. Wapendwa, kuna baraka iko wakati mtu anakuja kwa Yesu na anafanyika mwana wake. Na nilipokuwa naangalia neno hili na Mungu akanipa ufunuo ni ya kwamba unapoenda kwa Yesu Kristo na unamkubali na unafanyika mwana wake, unapokeanga new life ama unapokea maisha mapya, kwa sababu wewe ni mwana ambaye umekuwa reborn. It's like ni kuzaliwa, umezaliwa tena. Na nilipokuwa naangalia mtoto ambaye amezaliwa, watoto ambao huwa tunawalea, mtoto akizaliwa na mama yake, kwa sababu ndiye ameingia katika dunia, anakuanga mikononi mwa mzazi ambaye ni mama yake, na mzazi wake anamshughulikia na anamuangalia na ana make sure chochote mtoto huyo anahitaji, mimi kama mama, mimi kama baba, niko hapa nikaweze kumsaidia. Mpendwa msikilizaji wangu, siku ya leo ningetaka tujue ya kwamba kuna tofauti kuwa mtu wa Mungu na kuwa mtoto wa Mungu, kwa sababu Biblia inatuambia tulipokubali Yesu na tukafanyika wana katika ufalme wa Mungu, ni kuzaliwa tulizaliwa tena, ni kuzaliwa tulizaliwa upya. So kama vile huwa unaona mtoto akizaliwa hananga wakati na nafasi, hata haiwezekani ambie mama yake ya kwamba nataka mama nifanye hivi ama nitende hivi. Mtoto yule huwa anakaa chini ya mama na anafanya kile mama anamuongoza na kile anamuelekeza. Ninataka kusema nini siku ya leo, msikilizaji wangu? Kwa sababu sisi ni wana katika ufalme wa Mungu, inatufaa tukubali Yesu Kristo ambaye alituzaa, ambaye amefanya tufanyike wana katika ufalme wake. Tukubali atuongoze, tukubali atuelekeze, kwa sababu mwana ambaye amezaliwa hajuangi njia, hajuangi kile anafaa kufanya, anafaa kuongozwa na kuelekezwa na Yesu Kristo. Na nilipokuwa ninaangalia nikaona ya kwamba kile kimefanya Wakristo wengi wapoteze mwelekeo na wapoteze njia ni kwa sababu ya kukosa kukubali Yesu Kristo awaongoze na awape mwelekeo. Katika ufalme wa Mungu hakuhitajiki grown-ups. Unapojiona umekuwa mzima, unapojiona umetosha, unapojiona huwezi ambiwa tena, unapojiona hauwezi kosolewa, wewe hauwezi ukawa mwana, wewe hauwezi ukaongozwa na Roho wa Mungu na Yesu vile inafaa, kwa sababu mwana ni yule ambaye anaongozwa na Yesu. So kanisa la Mungu siku ya leo na asubuhi ya leo, na wasikilizaji wangu, wacheni tukubali Yesu Kristo atuongoze. Na hiyo ndio ilifanya atumwe na Baba, akatolewa akiwa mwana wa pekee, ndiyo aje hapa duniani na ndiyo kaweze kutuelekeza njia. Na ndiyo ukisoma katika kitabu cha Yohana, maandiko inatuambia ya kwamba hakuna yeyote ambaye atafika kwa Baba bila kupitia kwa mwana ambaye ni Yesu Kristo. Kumaanisha wapendwa, ya kwamba tulipewa Yesu atuongoze na akaweze kutuelekeza katika jina la Yesu. Wacheni kanisa la Mungu na wasikilizaji na wapendwa wa Mungu, Akaweze kutuongoza. Jambo la pili, kubali kuelekezwa na kupewa mwongozo na watumishi wale ambao Mungu amewachagua ni kwa sababu ya maisha yako. Watumishi wa Mungu, kwa sababu Jehova huwa anawachagua na anaweka neema tofauti ambayo ukishika chini ya mtumishi yule ataweza kukusaidia, kwa maana kila mwana anahitaji mtu ambaye atamshika na ndiye aweze kumpeleka stepu zote ambazo anahitajika katika jina la Yesu. Ni vizuri kanisa na wasikilizaji wangu tuheshimu watumishi wa Mungu wale Bwana amewamwagia mafuta, ni kwa sababu ya maisha yetu. Tukubali watukosoe, tukubali watuelekeze kama vile Mungu Mwenyezi anawasaidia. Jambo lingine, mtu ambaye amefanyika mwana katika ufalme lazima uwe mtu ambaye uko na imani, ndio ukaweza kufanyika, for you to become kile Baba alisema utafanyika. Hauwezi ukafanyika kama hauna imani katika maisha yako. Inatuhitaji wapendwa, wakati huu tuamini Mungu ya kwamba imani zetu zisirudi chini, imani zetu ziinuliwe zaidi. Saa hii ni wakati shetani anatembea kwa njia kubwa sana akijaribu kuondoa imani katika maisha ya watu. Na wapendwa, vile ulikuja na ukaletwa katika ufalme wa Mungu na ukafanyika mwana katika ufalme wa Mungu, kuna kila mmoja wetu, kuna kile Mungu alisema utakuwa, na ndio wewe ufanyike kile Baba anataka ufanyike. Lazima ukubali imani yako ijengeke. Lazima ukuwe mtu ambaye ako na imani. Na nikawa nikizungumza na mtu mahala fulani nikimwambia ya kwamba korona haiwezi kazuilia wewe ufanyike kile Baba alisema. Kama Baba alisema utakuwa mtu mkubwa katika taifa hili, usiangalie hali ambayo tuko. Kama Jehova alisema utamtumikia, kama Baba alisema utasoma na utakuwa mtu ambaye atasaidia serikali, atasaidia ufalme wa Mungu. Kile Jehova alisema utakuwa, usiangalie hali hii inapita, lakini inua imani yako na uambie Baba wa mbinguni, lazima nitafanyika kile ulisema nitafanyika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na ndivyo in the book of Hebrews chapter 11 and verses 1, maandiko inajaribu kutuzungumzia kuhusu imani. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ya kwamba kile Mungu alisema utakuwa na kile Mungu alisema utafanyika. Kuangalia na macho yako ya mwili hauwezi ukaona, kuwaza na mawazo yako unaweza ona ni kana kwamba haiwezekani, lakini Mkristo na yule ambaye ni mwana katika ufalme wake anahitajika kuamini, kwa maana walio na imani, imani inakuwaga unakuwa na uhakika wa mambo ambayo yatarajiayo, mambo ambayo haiwezi ikaonekana. Ni nini Baba alisema utakuwa? Ni nini Baba alisema utafanyika? Usikubali shetani akudanganye. Usikubali hiyo sauti ya shetani ambao huwa inatunong'onezea masikioni, inakuambia ya kwamba Jehova aliongea hii ya 2020 utafanyika hii, lakini ni kwa sababu ya hali hautafanyika.
Maono yako ambayo uliyatangaza mwaka ukiingia. Kwa sababu jambo ambalo huwa linanifurahisha, Mungu wetu si mwanadamu aongee uongo. Jua ya kwamba aliyenena ni Mungu aliyekufanya mwana. Watu wengi imani zao saa hii ndiyo shetani anazishughulikia. Anawaambia ya kwamba uliambiwa 2020 itafanyika hii, ukaambiwa 2020 itafanyika hii. Shetani anafika kiwango anaanza kukuonyesha ni kama unabii ulionenwa si wa ukweli, lakini nimekuja kukuambia kwa neno ambalo Jehova amenituma ni kwa sababu ya maisha yako. You must become kile Jehova alisema katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana Biblia inasema in Luke chapter 1 and verses 37, nothing is impossible with God. Hakuna kitu haiwezekani kwa Mungu. Inaweza kuwa kuna mtu alikuwa amekuabiria kaloni, akakwambia hii mwaka atakukopeshea, lakini anakupea excuses za corona, hali si nzuri, biashara haiendi salama. Inaweza kuwa kuna so many promises ulikuwa umeahidiwa na watu, lakini wanakuambia haiwezekani. Inaweza kuwa hata kuna watu ulikopeshea pesa zako, wanakuambia siwezi kulipa, ni kwa sababu ya hali. Mungu wetu hafanyaki hivyo, hapana. Huyo ni mwanadamu, mna negotiate na yeye, lakini mimi siongei habari ya mwanadamu, ninaongea habari ya Yesu ambaye ni Simba wa Yuda, ambaye akisema hakuna yeyote anabadilisha, akisema ni leo hawezi akabadilisha, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nikawa nikiangalia neno la Mungu na mwezi ambao tumeingia, mwezi wa sita, na nikasikia Mungu amenisaidia ya kwamba mwezi wa sita is a prophetic month. Namba sita ikitajwa katika masikio ya wengi huwa wanashtuka wakikumbuka kile huwa kinanenwa katika ulimwengu wa giza kuhusu nambari sita. Lakini Mungu akanipa ufunuo wa nambari sita. Rudi katika Genesis chapter 1 and verses 27. Utapata siku ya sita ndiyo Jehova aliumba mwanadamu, na maandiko inasema akakuumba na akakufananisha na yeye. Uliumbwa kwa mfano wa Mungu. Alipomaliza kukuumba akakubariki, akakuweka pumzi, alafu akakubariki. Bwana apewe sifa. Kumaanisha ya kwamba wapendwa, mwezi wa sita hauwezi ukazuilia wewe ufanyike kile Baba alisema utafanyika. Usiangalie hali. Nilikuwa ninaomba in the beginning of month, kama vile huwa tunafanya tunapo dedicate our month before God. Na siku ya jana nikafanya prophetically, ikiwa tarehe 6 mwezi wa 6, nikaambia shetani, ninataka unisikie na unielewe ya kwamba mimi niliumbwa siku ya sita na niko mwezi wa sita, so niko ndani ya prophetic month na I must become. Watoto wangu lazima wafanyike, kanisa lazima lifanyike kile Jehova alisema, in the name of Jesus. Wapendwa, kama kuna mwezi unafaa kujitabiria na kutabiria maisha yako na kutabiria kizazi chako ni katika mwezi wa sita. Siwezi nikakubaliana na habari ya namba sita. Imefika kiwango, I was sharing na rafiki yangu mmoja, nikamuuliza ya kwamba ikiwa shetani anatuonyesha ya kwamba namba sita ni yake, alitoa wapi? Shetani hakuna kitu aliiba, aliiba ni kuiba, aliiba. Nikamuuliza akashangaa, meaning that mwenye alizaliwa tarehe 6 mwezi wa 6 206, huyo mtu ni wa shetani. Does it mean that? Haimaanishi hivyo. Wapendwa, tusikubali adui shetani aje kutingiza imani yetu katika jina la Yesu. Mwezi wa sita tumefika katikati ya mwaka. Sasa hivi unafaa Jesus. Wapendwa, saa hii si wakati wa kulala, ni wakati wa kuamuka, ni wakati wa kusimamisha aerial. Wanafunzi, munaambia shetani kuzuiliwa masomo, kutoenda shule, si kumaanisha sitaingia university, si kumaanisha sitamaliza. Usikubali hivyo prophecy. Prophesy to yourself, useme lazima litafanyika. Ninaombea wanafunzi, msikubali shetani awa discourage. Hata kama mumeambiwa mnarudi September, hata kama mnaambiwa ni next year, mnafaa kusimama na kutangazia shetani, I must become. Hakuna kitu itazuilia katika jina la Yesu. Kanisa la Mungu, ni wakati wa kusimama. Tangazia biashara yako, unaiambia biashara lazima ufanyike. Tabiria huduma yako. Lakini nimekuja siku ya leo kama vile Jehova amenituma na neno hili, ninatabiria maisha yako ya kwamba lazima ufanyike, watoto wako lazima ufanyike, kizazi chako lazima kifanyike. Kile Jehova alisema lazima utafanyika. Ninakutabiria siku ya leo, hautazuiliwa, hautafungiwa, hautanyamazishwa in the name of our Lord Jesus. Si wewe unanyamazishwa. Wakati mwingine kunahitajika makasiriko ya shetani. Unajishika hapa na unazungumzia shetani, unamwambia mimi ukiniangalia lazima nitafanyika, kwa sababu mimi ni mwana. Ni mzazi mgani ambaye hawezi akatakia mtoto wake vizuri? Nilipokuwa ninapata neno hili, nikaambia Jehova, na kumbe ulinipea uwezo wa kufanyika mwana. Kufanyika mwana ni baraka. Matthew 19 and verses 26. Biblia inasema ya kwamba with God all things are possible. With God. Not with the people, not with the friends, not with the relatives, but with the God, all things are possible. Hakuna kitu haiwezekani. Na ndiyo siku ya leo ninapomalizia, nilikuja kukuambia ya kwamba lazima utafanyika kile Mungu alisema katika jina la Yesu. Inua imani yako. Kama imani yako ilikuwa imeenda chini, ukaona ya kwamba haiwezekani, ni kwa sababu ya hali. Ninataka ukumbuke ya kwamba hali inaweza badilika. Kenya inaweza badilika, Australia inaweza badilika, Amerika inaweza badilika, dunia nzima inaweza badilika, lakini Jehova hajabadilika, hajatoka katika kiti chake cha enzi mahali alikuwa amekaa alipokuwa naona maisha yako na akasema kila utafanyika, hapo ndipo amekaa, hajaondoka. Korona haijamuondoa, hali hii haijamuondoa. So lazima ufanyike katika jina la Yesu. Na ninasema nikimalizia, uanze kuambia shetani from today, may it be your prayer in Jesus name. Unatembea ukimwambia lazima nifanyike. Unaangalia watoto wako hawajaenda shule, it doesn't matter ni miezi ngapi, na haijalishi ni gani nyingine watakuja. Unaambia shetani lazima wafanyike, lazima wafanyike. Unaangalia biashara yako hivi, hata kama faida imerudi chini, unainenea na una profession, unaiambia biashara lazima ufanyike kile Baba alisema katika jina la Yesu. Mwimbaji akaimba wimbo akasema ya kwamba yuko Mungu mbinguni anaisikia maombi yetu. Wapendwa, Mungu ambaye ako mbinguni, ambaye anasikia maombi yetu, ninaomba ya kwamba unapoomba na unapoendelea, unaposikia ujumbe huu, wacha akasikie maombi yako katika jina la Yesu. Ninataka niombe ninapomalizia, Jehova, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaombea msikilizaji wangu siku na asubuhi ya leo. Ulinituma na neno hili, ukaniambia ya kwamba Jehova Mungu, lazima watu wako wafanyike kile ulisema. Baba, kwa uwezo wako ninaomba na huyo mzee ambaye imani yake ilikuwa imerudi chini. Ninaomba na huyo mama ambaye imani yake ilikuwa imerudi chini. Ninaombea mwanafunzi mtoto huyu ambaye alikuwa ameangalia hali, imani yake ikarudi chini. Nimekuja kumtabiria na kutangaza atafanyika kile Baba ulisema katika jina la Yesu. Ninaondoa vizuizi vyote, ninaondoa pingamizi zote katika jina la Yesu. Ninatangazia msikilizaji wangu, hatazuiliwa, hatafungiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema na nguvu hizi Bwana, ninatangaza ya kwamba watu wako year 2020 lazima watafanyika kile ulisema katika jina la Yesu. Ninaomba hayo Bwana, kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini. Ninapomalizia, inaweza kuwa unanisikia mahala pale, kwa maana tumeona Biblia imetuambia wote waliofanyika ni wale walikubali, na wakaamini. Inaweza kuwa haujaamini. Hauwezi ukafanyika kile Baba alisema kama haujamkubali. Nataka urudie ombi hili nyuma yangu na ndio uweze kufanyika kile Baba alisema. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako, nimetubu dhambi na makosa ambayo nimetenda, nisamehe, nitakaze, nioshe na damu yako. Vuta jina langu katika kitabu cha kuzimu, liandike upya katika kitabu cha uzima. Nimeokoka, nitakutumikia, nijaze na Roho wako. Nimeokoka siku ya leo kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Nimeokoka na kuamini. Mungu wa amani abariki. Bye bye. Shalom.